Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos kwenye Instagram. Asante kwa ambao umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Unajua umefanya hivyo ili upate update zetu za habari pale ambapo tunapandisha. Na leo ni Jumatatu na tunaruka story nyingi sana. Yaani round up ya story zote za kiburudani, updates, headline zimetokea nyingi sana. Ila mojawapo ni hii inamhusu mwanadada na msanii wa Bongo Flava Shilole au vipi bana? Na Shilole tunajua kabisa alikuwa na birthday siku ya jana na ilifanyika bonge moja la party pale kwenye Shishi Food, na kubwa zaidi surprise ambazo zimetokea pale. Unajua surprise zilikuwa nyingi ikiwemo kupewa gari, kujizawadia gari amina au vipi bana, kuvalishwa pete ya uchumba kwa mara ya pili. Unaona bana, Shilole ashavalishwa pete ya uchumba, akaolewa na Uchebe, akavalishwa tena kwa mara ya pili na Romy D ambaye ni mpenzi wake wa zamani. Na kwenye historia inaonyesha watu walikuwa nimesema tangu mwaka 2009 au vipi bana. So hii ndio kubwa zaidi. Wakati anavalishwa pete Shilole si akazimia bana. Watu hii amezimia kwa nini Shilole anazimia kati hii kashakuwa mzoefu, kashavalishwa na pete au kama vipigo pia kashachezea. Kipi kipya kwa Shilole au vipi bana? Na kubwa zaidi ni kuhusiana na posti ambayo amemposti mtu mzima Uchebe. Uchebe pia naye ameshow love bwana kwa Shilole. Ameposti picha akiwa na Shilole kumtakia heri katika siku yake hii ya kuzaliwa, ambapo nikisoma hiyo comment ya Uchebe inaeleza kuwa happy birthday kwako Zuena. Nakutakia maisha mema na mafanikio zaidi kwenye kila harakati zako. Enjoy your day na Mwenyezi Mungu akutunze. Hiyo ilikuwa comment ya Uchebe kuhusiana na birthday ya mtu mzima Shilole kutimiza miaka 33. Nyingine ilikuwa ni ya Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz yeye alicomment kwenye picha ya Shilole ambao alikuwa anajipongeza mwaka wake wa kuzaliwa, akasema nimejaribu kupiga hesabu zangu, nimegundua Shilole unaweza kunizaa, ujue umepambana. So sisi kama EATV na EA Radio Digital tumepiga story na Shilole kwa njia ya simu na amenyosha maelezo kuhusiana na tukio zima la birthday yake siku ya jana, kuanzia kupewa gari, kuvalishwa pete ya pili ya uchumba mpaka amezimia, na comment ambayo hii ameitoa Ommy Dimpoz kwamba anaweza akamzaa kwa mara nyingine.
Ilikuwa vizuri, nashukuru Mungu. Nimeona tena siku nyingine. Imekuwa siku nzuri sana kwangu. Nimejiona mwanamke tu mwenye bahati sana. Hivyo tunashukuru sana yani kwa kila kitu ambacho kimetokea. Hapo naweza kuyakumbuka tu ni changamoto nyingi ambazo nimezipitia, nimepambana, up and down ziko nyingi, lakini nashukuru Mungu nimeweza kuwa tena, yani kiufupi ni kuwa tu na afya njema, yani hivyo.
Na miaka mingapi tunatimiza?
Miaka 33.
Miaka 33 ya mafanikio ni mengi kuliko hata umri wako. Hili unalizungumziaje na imekutokana na nini hasa?
Kutokana na situation ambayo maisha nilianza kuishi nikiwa bado mdogo, upambanaji wangu zake unaona hivyo. Kwa hivyo ukiangalia age yangu na mafanikio yangu, mimi naona kama vinaenda sawa tu. Vinaenda sawa, sio sawa. Sio kila mmoja amebarikiwa, unajua kuna watu wengine mpaka na miaka 40 bado wanakaa nyumba za kupanga. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unamshukuru Mungu tu kuona umri nilionao na mafanikio nilionao. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tunabaki kusema ni uwezo wake Mungu, yeye mwenyewe ndo anao. Yaani yeye ndo ananipambania mimi pamoja na mimi kunipa jitihada nyingi sana.
Surprise za kutosha ikiwepo kuvalishwa pete kwa mara ya pili. Hili unaizungumziaje? Nilikuwa pia dada yangu una vibrate kama goosebumps zimekutoka. Ulitegemea hilo swala?
Yaani wewe acha tu ndugu yangu, sikutegemea kabisa. Yaani anyway, namshukuru Mungu. Hapa naongea na niko na pete hapa mpya Diamond hivi kidoleni hapa. Can't believe, yani kuamini, naangalia bibi yangu, namshukuru sana. Unajua kwa mara ya kwanza ndio navalishwa pete na mwanaume, yani mwanaume kapambania yeye mwenyewe kombe lake. Araha sana.
Na watu wakauliza mbona sasa ukafika hatua kama ukazimia hivi ukalegea kabisa, nini kilikupelekea pale ikatokea kwenye tukio kama lile?
Hamna, yani nadhani ilikuwa tu ni taharuki. Yaani nilikuwa nimeshtuka kwa kweli, maana sikuwa nimetegemea. Maana nilikuwa najua tu mimi nilikuwa na jambo langu mwenyewe la kujizawadia gari, shughuli imeisha. Kwa hata mwanaume mwenyewe hakuwa na dalili ya kuonyesha kwamba baba atanivalisha pete, atafanyaje. Yaani sikuwa nimefikiria hivyo vitu. Furahia na kuwa surprise ni vitu vitu tofauti. Kwa nini? Nilikuwa ni surprise na baada ya surprise nikafurahia sana.
Watu wanajiuliza kwani Shilole ndo mara yake ya kwanza kuvalishwa pete mpaka amefikia hatua ya kuzimia?
Yaani pete hii ni tofauti na pete zingine, naomba mlijue. Yaani naomba tu mlijue. Unajua kuna zile pete mwanamke anaenda kabisa, baba anaweza kampa hela bwana wake akanunue. Lakini hii pete mimi yani imekuwa mara ya kwanza mwanaume ameingia mfukoni akaona thamani ya mwanamke, Akaenda kutafuta kitu kizuri cha thamani ya jina lake. So nice, so lovely.
Kwa hapo tunategemea tena ndoa kwa mara ya pili kwa Shilole, si ndio?
Kuolewa kwa mwanamke ni sunna. Naamini mwanamke wa Kiislamu ikitupendeza tutaoana, au ikitupendeza sisi ndio tunaendelea jamani, safari ndio imeanza.
Isipopendeza, comment ya mdogo wako Ommy Dimpoz umeiona, anasema la, Shilole umepambana sana, ila kama ingewezekana hata yeye mwenyewe ungekuwa unaweza kumzaa. Ile comment uliona ya Ommy Dimpoz?
Yaani ameongea kama jokes tu, kwa sababu mwenyewe kwenye mapambano yangu anayajua. Yaani anaonyesha tu kwamba napambana sana. Of course ni kweli pambana, lakini mimi na Ommy Dimpoz kanipita miaka miwili. Sio kweli, amefanya joke. Nashukuru sana. Neno moja kwa wanawake wenzangu, wasichana wenzangu, wapambane sana, wasikubali kununua pete kumpa bwana wawavishe. Hapana, mimi nilishaikataa hiyo. Kwa hiyo safari hii jamani, mimi na furaha, nimenunuliwa, nimevalishwa pete ambayo hata gharama yake sijui, kwa mara ya kwanza. Yani I'm so happy jamani, jamani, jamani.
Maiki hii hapa nimpe ambaye ni kama kiongozi, sio kiongozi.
Muda bado mwingi. Sasa sio wewe.
Ndio.
Itakuwa shughuli nyingine. Kwa kukaa hapa kwangu mimi nimeamua kukaa kwa sababu kuna washikaji na nini. Ile meza ndio meza yetu special ambayo amekaa bla zangu Steve Nyerere. Kwa hiyo ndio ninaenda pale, mambo mengine yote yatafanyikia pale.
Basi mimi ningeomba uinuke tuongozane wakati unaenda pale.
Umeanza maneno yako. Lakini Daudi ana shida gani? Daudi mbona hivyo kaka?
Umemwalika tu.
Mbona kaka Andrew ni kaka yangu? Umemwona yule pale? Kaka yangu Andrew kabisa amekaa ametulia, hana maneno mengi.
Yeah.
Anajua dada yake yuko kwenye kazi. Nyumbani ni nyumbani, hapa saizi kazini. Kwa hiyo neno lolote ni kwamba jamani, tukae kwa kutulia tuone mambo yanavyoenda. Hivyo jamani, tunakula kujigaragaza kama slogan inavyosema.
Hataki kupata shida, huyu ni mtoto. Wakae wajue kwamba nimekuja na pampers za kutosha. Sina ubabai kabisa.
Okay.
Ongea kwa taratibu naja.
Okay. Oh, okay. Una perfume pembeni?
Niko live, sina ubabai.
Okay, sasa tutakula, tutaenjoy, tutakunywa, tutafurahia kwenye kila kitu, tuko mpaka asubuhi.
Tuuliza pembeni, mtu atakuwa jinani, mpe mtu nafasi.